Sakata la Feisal Salum sasa limeingia mpaka upande wa wachambuzi na limeanza kuzua mjadala mkubwa. Kuna baadhi ya wachambuzi wanasapoti upande wa Feisal Salum, vile vile kuna wadau wa soka upande wa Young Africans wanapinga juu ya hiko ambacho wanakuwa mara nyingi wachambuzi wanakizungumza bila kuwa na ushahidi wa kutosha. Jana Jemedari aliweza kuposti updates za Fei kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika kwamba Fei Toto updates. Maneno mengi yanaendelea, ukweli ni kwamba kamati itakutana kuziangalia hoja pande zote mbili, hoja za pande zote mbili tu kisheria ili kutoa hukumu. Ngoma bado mbichi, hakuna upande una uhakika na lolote. Ndio maana kila mmoja anataka CAS kama suluhisho. Kila mmoja anahitaji CAS kama suluhisho. Pamoja na yote, bado kamati inaaminika na itafanya na kazi kwao. Hicho alikiposti jana, ni kama image ali screenshot, na baada ya kuposti hiko kama kipicha kwenye ukurasa wake wa Instagram akaambatanisha na maneno mengi sana yanasomeka kama ifuatavyo: kila mmoja anafuatilia jambo hili kwa ukaribu sana. Kadri unavyofuatilia ndivyo unavyokutana na mambo mengi yanalolizunguka. Bahati mbaya watu wengi kwenye mpira hatuhitaji kutunza siri. Tunataka kuisema kwa walio karibu yetu ili baadaye tupate utambuzi kwamba fulani aliniambia. Tunajikuta tunayasema hata yale ambayo tuliambiwa usimwambie mtu, hili ni mimi na wewe tu. Hata ukimpa kitu mtu wa kwenye mpira ukasema ni siri, ujue hapo hakuna siri. Dakika chache utaulizwa kuhusu hicho kitu. Ushahidi ni pale kwenye jambo hili la Fei. Kila mmoja alikuwa anajinasibu kuongea na mchezaji na kuja kujinasibu mitandaoni kwamba nimeshaongea naye, yamekwisha. Anarudi kambini, nishaongea naye, nimemaliza tatizo lake, nimeongea naye. Kwa hiyo hivi ndivyo watu wa mpira tulivyo. Kama kuongea na mchezaji ambaye kila siku tulikuwa tunaongea naye ilikuwa jambo la kujinasibisha nalo. Watu wa mpira hatuna siri, chonde chonde kuweni makini. Hicho ndicho ambacho alikiandika Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na updates za Fei Toto. Lakini Privadinho kutoka Young Africans upande wa digital alikuja kujibu swala hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kama kupinga kile ambacho mara nyingi sana wamekuwa wakikizungumza kuhusiana na maamuzi ambayo yametolewa na kamati ya sheria ya hadhi na wachezaji ya TFF kuhusiana na hukumu ya Feisal Salum kwamba bado ni mchezaji halali wa Young Africans kutokana na mkataba ambao alionao baina yake yeye na Young Africans. Aliweza kuandika hivi kupitia peji yake ya Instagram Privadinho: kwenye maamuzi ya kesi, jaji au hakimu au mwenyekiti ana mamlaka ya kutoa summary of the judge, halafu baadaye ikatolewa judgment in details. Msiwe mnajiandikia tu, fanyeni utafiti ndugu zangu. Aibu ndogo ndogo kama hizi mnaweza kuzikwepa. Hamjui kila kitu, ulizeni. Hicho ndicho ambacho alikiandika Privadinho kupitia ukurasa wake wa Instagram kufuatia hiki ambacho mara nyingi wachambuzi wamekuwa wakikiandika wakitolea ufafanuzi juu ya kesi ya Feisal Salum na Young Africans. Wewe kama mdau wa soka, jana umepata taarifa rasmi kutoka katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale TFF kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba ambao walionao Young Africans na Feisal Salum. Wewe kama mdau wa soka una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo haya yanakuwa yanajiri kupitia YouTube channel yetu. Na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kama hizi. Hii ni Mwamba 5